Joyce Swai, nimeokoka. Mwaka jana pale Amani kwenye semina, mtumishi aliuliza ni nani anataka kununua gari mwakani na kujenga. Kusema kweli nilikuwa wa kwanza kununua mkono. Nilikuwa nishaanza kujenga, lakini changamoto niliyopata kwenye kiwanja changu ni kama nilifukuzwa, yani katika ulimwengu wa roho. Ilipita miaka 2 sijapakanyaga kabisa na sitaki hata kupakanyaga. Nikawa namuomba Mungu hata nipate mteja nipauze ili ninunue sehemu nyingine. Changamoto hata mteja akawa hapatikani. Mwisho wa siku nikawa nimemuomba mtumishi aende akapaombee ili nipate mteja nipauze. Baada ya baba kwenda pale akapaombea, aliposema tu amina, akaniambia mwanangu, hapa mimi sioni ukipauza, mimi naona kwamba utajenga, naiona nyumba hapa. Na kweli hata mimi pale pale nikapata amani tena, nikajikuta naanza kuwaza kama mwanzo, nikawa nasema chumba changu itakuwa hivi, master yangu liwe mwenyewe nilikuwa nilivyokuwa nawaza mwanzo, yani nyumba yangu itakuwa hivi, nitahamia itakuwa hivi. Yale mawazo yamerudi na niko mbioni kuendeleza ujenzi. Na lingine pia Mungu alionitendea, nimenunua gari.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakushukuru sana baba, Mungu akubariki.
Asante sana. Makofi kwa Bwana Yesu. Barikiwe sana.